Jamila, nakwambia mimi siwezi kuamini, mama Kesu anichezea mchezo. Nakwambia mtoto mwanamke mbaya kama nini huyu. Lakini na mimi nitahakikisha baba Kesu nampa mapenzi mpaka yamkolee.
Mke mwenza mwenyewe.
Ah.
Hanaambie ulikuwa waongea na nani? Sauti naisikia iko pole pole mwenyewe. Unawe, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu. Eh? Rafiki yako sio mwenyewe. Sawa sawa, haina neno. Mapenzi ni robo kilo na wewe wayapunguza. Halo mme wangu, salamu alaikum. Vipi hali baba Kesu? Ulifika salama? Ah. Oh, pole kwa kuchoka. Twashukuru hatujambo, alhamdulillah. Wewe mimi nakupigia simu nikujulie hali, wanaambia kuhusu mke wako mdogo wa kazi gani? Si umpigie wewe simu, ana namba yake, umpigie uzungumze naye. Sitaki mambo hayo. Kwanza vile uniambia hayo mambo ya mke wako mdogo, nisikize. Nisikize vizuri baba Kesu. Nataka ukiketi ukizungumza na huyo mke wako mdogo muelezee tafadhali. Aniheshimu. Anipe heshima yangu. Mambo ya kupigia pigia simu watu ama kwenda kunizungumza kwa ubaya kwa watu mimi sitaki. Na wewe wajua kabisa mimi nina maruhani, mtu akinifanyia ubaya mimi najua. Kwa hiyo mwambie kabisa.
Wewe mama Kesu, hebu eka loudspeaker, mimi pia nimsikie wewe baba Kesu. Hapana, mimi sitokubali.
Yuwasema niweke loudspeaker. Naiweka loudspeaker. Ehe, msikize.
Mwana Juma Hamisi, ni kweli anaosema Mama Kesu? Mama Kesu, hebu uniambie kuendelea nini?
Nakwambia mambo nasema hivi, mimi nilikuwa nasema mambo ya kuzungumza mambo mabaya mabaya, kunisema kunihusu mimi sitaki. Nataka niheshimu tafadhali. Mimi ndio nilikupa ruhusa umlete huyu mke wako hapa ndani ya nyumba, lakini sikutaka aje nikosee adabu. Sikutaka nikosee heshima kabisa, nataka niheshimu, ajue kuwa mimi ni mke wako mkubwa na mimi ndio kina mama Kesu.
Lakini hilo sana nalijua.
Yeye ni mdogo sana huyu, kama ndugu yangu wa mwisho mimi. Atanikoseaje adabu?
Mbona anakufanyia hivyo lakini?
Hebu mpe simu aniambie sababu zake.
Haya sawa, msikize na yeye.
Sasa ngoja mimi nikwambie, huyu mama Kesu ana tabia ya kunifanya mimi mdhaifu sana. Yoniona mimi ni mdogo, yonipatia marundiko ya mikazi ili nifanye kazi. Kwa nini? Hapana, mimi siwezi. Mimi pia nina haki yangu, mume wangu, nina haki yangu. Siwezi, sikubali, siwezi kukubali namna hiyo. Sitaki. Mimi kutoka navumilia mpaka mwisho, mimi ninachoka. Mimi ninachoka mume wangu. Yonifanyia maguro huyo. Mimi sitaki.
Nisikilize mke wangu.
Sitaki.
Basi unisikilize.
Kwani ameenda wapi? Mwana Juma Hamisi? Mwana Juma Hamisi?
Ankasirika, ankwenda zake ndani. Ankwenda zake ndani. Kwa hiyo waja koja wageni tuwapikie chakula. Kina nani? Wifi. Oh. Ah, sawa. Na mume wake na watoto wake. Ah, haina neno, sawa. Ah, we mpigie uko ndani uzungumze naye, manake hapa nkasirika na kulia huyo maripuripu uenda zake. Ah, mimi mfanyeje? Aya, haina neno. Lakini wajua kitoweo kinkwisha. Sasa itabidi utume mapeni ya kuku. Aya. Aya, sawa. Mwambie basi atoke aje anisaidie huko jikoni kupika, maanake nikimwambia mimi ataona namuonea. Sio usamsikia asema mwenyewe namuonea. Aya. Nakupenda pia mme wangu.